Na mawasiliano Haji Sunday Manara, na wakimtangaza Ezekiel Kamwaga kuwa kaimu mkuu wa idara hiyo ya habari na mawasiliano katika klabu hiyo, na akipewa miezi miwili. Na baada ya kupewa kibarua hicho tumezungumza na yeye mwenyewe jana katika mahakama ya michezo. Sio vibaya saizi pia tukawakumbusha kile ambacho alikizungumza Ezekiel Kamwaga, na tuko na Edo Kumwembe hapa mkongwe, anamjua vizuri sana Kamwaga. Kwa hiyo angalau basi tutasikia nini anachoweza kukizungumza juu ya Kamwaga kupewa mikoba hii. Kwanza tumsikilize Kamwaga.
Kwanza la kwanza nimeipokea kwa mikono miwili, kwa moyo mkunjufu. Hii ni heshima kubwa sana kwangu. Kwa hiyo nafasi ilipojitokeza na nilipoambiwa kwamba ipo na kwa majukumu mahususi ambayo nimepewa na kuona kwamba wenzangu katika Simba wameona kwamba mimi ninaweza nikatimiza majukumu mahususi ya wakati huu mahususi kwa klabu, naona ni heshima kubwa kwao. Kwa hiyo nimepokea vizuri na naona kwamba nimeheshimiwa na nimethaminiwa na klabu yangu.
Umehudumu kipindi kilichopita ndani ya klabu ya Simba na baadaye ukawa umeondoka. Pengine uliwahi kuwaza kama utarejea kuhudumu ndani ya klabu ya Simba kwa mara ya pili?
La kwanza sikutegemea na nilikuwa na mipango mingine kabisa. Nilikuwa kama unavyofahamu, nilikuwa na shughuli zangu za uandishi wa habari, nilijua huo ukurasa umeshapita. Lakini niseme kwamba sijaingia Simba kwa mipango au mikakati yangu maalum. Ni kwamba kama unavyofahamu klabu ya Simba inapitia katika mabadiliko makubwa ya kiufumo, kiuendeshaji na kiutendaji. Na mimi kama mwandishi wa habari, kuna mambo fulani katika mfumo wa klabu. Klabu imeona kwamba inataka kuendana na klabu yenyewe jinsi ilivyo, ili idara iendane na matarajio ya viongozi wa sasa hivi na matarajio ya wanachama, na ikaonekana kwamba uzoefu wangu na ufahamu wangu kuhusu klabu ya Simba na ufahamu wangu kuhusu mchezo kwa ujumla, kwa maana ya ndani ya Tanzania na nje ya nchi, unaweza ukawa ukasaidia katika kufanya maboresho ya mfumo wa utendaji, lakini pia mfumo wa uwajibikaji na namna gani ya kufanya shughuli katika mazingira ambayo Simba nayo sasa hivi. Na ndio maana utaona kuna muda mfupi ambao nimepewa hiyo kazi, na Mungu akisaidia, kwa ushirikiano ambao nitapata kutoka kwa viongozi, wafanyakazi wenzangu wa klabu, lakini pia wapenzi wanachama na nyie katika vyombo vya habari kama kina Yusuf Mkule, nadhani hatimaye hiyo kazi itafika inapotakiwa.
Naam. Kwa hiyo nawaahidi nini wanachama na mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba sasa?
Kwamba tuko pamoja. Mimi ni mtu wao, wananifahamu, na kwamba tuko pamoja na yale majukumu ambayo viongozi wamenikabidhi kwa kushirikiana na wanachama wenzangu na vyombo vya habari na wafanyakazi wenzangu hapa Simba, nitaweza kuyafanikisha katika huo muda ambao uongozi una chini ya CEO Barbara Gonzalez pamoja na mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji, kwamba kazi hizi pamoja na wajumbe wengine wa bodi, kwamba kuna kazi maalum nitazifanya hizo kazi katika muda ambao nimepewa, ili kuhakikisha kwamba hata wakati nitakapokuwa sipo, yule atakayechukua nafasi na kuendelea, basi atapita katika njia nzuri ambayo itakuwa imetengenezwa tayari.
Mkongwe, si tukutakie kila la kheri na majukumu mema katika kibarua chako cha kuihudumia Simba kwa mara nyingine tena.
Asante sana Yusuf Mkule mwenyewe.
Sawa sawa, alikuwa ni maneno yake mwenyewe Ezekiel Kamwaga. Ehe, na mkongwe.
Mkongwe, mwite mkongwe.
Mkongwe, yeah, of course lazima muite mkongwe.
Mkule kamwita mkongwe.
Okay.
Au unasemaje mkongwe Edo Kumwembe? Maana yeah, lazima uweze kumpa kofia yake.
Yeah, you are right, you are right, you are right.
Tumia neno kofia au beji yake.
Ezekiel ni mmoja kati ya watu decent ambao nimekutana nao. Ana akili nyingi Ezekiel. Mwandishi mkongwe wa sports na anaijua sana sports, anaijua sana Simba na anaipenda sana Simba. Anapenda vile vile Liverpool. Watu wa Liverpool wakina Ahmed mnamjua kwa upande wenu kwa.
Mr. Liverpool.
Mr. Liverpool anaitwaga.
Wana group lao hao.
Very decent guy. Ana kichwani ana vitu vingi lakini yuko very decent. Nachotaka kuambia na Simba ni kwamba wategemee mtu tofauti kutoka kwa Haji. Unajua kila mtu ana personality yake na character zake. Yeah, kwa hiyo Ezekiel hata kuwa kama Haji, wasije wakasubiri wamuone mtu mwingine ambaye anafanana na Haji. Ezekiel kama ilivyokuwa Haji, Haji ana vitu vingi kichwani, decent, ana namna yake ya kuwakilisha. Ezekiel yuko very composed, ana namna yake ya kuwasilisha. Nadhani ataizungumzia zaidi Simba na atakuwa busy zaidi na Simba, ndivyo alivyo. Kuchomekea chomekea ni mara moja sana, labda kwa upande wa pili, lakini yeye si mtu wa namna hiyo. Lakini zaidi kama Simba walivyosema na yeye amesema hapo, ameenda kutengeneza structure kwa sababu yeye ni mkongwe. Ameenda kutengeneza structure ya ile timu nzima ya Ya idara ya mawasiliano.
Ndio.
Ya manake inawezekana
Na wamempa miezi miwili tu, wanasema kwa muda wa miezi miwili.
of course, inawezekana kwa kuna mapungufu hatuyaoni kwa sababu watu vile vile walivutiwa zaidi na kumsikiliza Haji, lakini swala zima la mawasiliano kwa haraka na nini na mengineyo labda walikuwa wayachambui kama yanakwenda sawa. Ingawa mimi kwangu mimi naona Simba wamejitahidi na hata watani zao sasa hivi wanajitahidi kwamba labda timu imefika au mechi inaendelea, unaona taarifa kupata kwa wakati, lakini yeye labda ana vitu vya kuofa zaidi katika hiyo idara.
Unapata taarifa kwa wakati.
Na kusema kweli Simba wamepata mtu ambaye yuko very decent. Aliondoka Simba kwa sababu aliondoka na uongozi fulani nadhani uliokuwepo, sio kwamba aliondoka yeye kama yeye. Na kwa kuwakumbusha ni kwamba yeye ni miongoni mwa watu waliokuwa walibeba mafyekeo na wanachama maarufu kwenda kufyeka kule Bunju. Kuandaa wakati huo ilikuwa shamba kweli kweli.
Shambani. Wakati huo lilikuwa shamba lile.
Kwa hiyo ni Simba kweli, ni Simba kweli, ila tutegemee mtu aina tofauti. Haji zile ni tabia zake binafsi. Usije ukasema bwana huyu msemaji wetu hata wachambi Yanga bwana.
Amshi amshi.
Yani ni hivi mkongwe. Kamwaga na Manara ni sawa na Morrison, sawa eh? Ni sawa na Morrison labda na Miquissone. Hawa wote ni watu wa Simba. Kila mmoja anaipenda Simba. Unaona eh? Kwa hiyo ukizungumza kuna vitu ambavyo Morrison anavyo lakini Miquissone hana. Kuna vitu ambavyo Miquissone anavyo Morrison hana. Mimi nadhani
Hivi wakati unaenda kusoma Cuba ulifika kweli? Au uliishia njiani?
Inaeleweka kwa sababu kuna watu hapa Mkongwe anasema kwamba watu wasije wakatarajia kwamba kile ambacho alikuwa nacho Manara kitu
Mbona mfano rahisi huko humu humu. Mimi na yule wote tunaitwa George lakini tuko tofauti.
mko tofauti.
Basi ndio mfano rahisi.
Yes.
Sawa, binadamu wote wako tofauti. Wako tofauti.
Hapo sasa waliosoma Cuba ndo wataelewa.
Sawa bwana, lakini kwa aliyekuwa msemaji Haji Manara alikuwa na maneno mafupi ya kuzungumza na aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema, kila tunapomaliza mechi yoyote ile ya Simba, neno langu la kwanza baada ya matokeo yoyote yale ni alhamdulillah. Kwa wanaofuatilia peji hii wanatambua hilo. Kwangu neno hili ndio msamiati ninaotumia mara nyingi zaidi na hufanya hivi kwa kila jambo, liwe jema au baya. Yes, neno langu ni moja tu, alhamdulillah. Kamaliza hapo.
Baby, hatuta.
Kupata mtu mpya sasa.
Mimi kwanza kwa Eze ninachosema ni kila la heri. Kila mtu anapokuwa ameingia kwenye kazi mpya unamtakia mema, kila la heri. Akafanye kazi yake kwa ufanisi, na ni jambo ambalo wana Simba wote wanategemea na wanatarajia kutoka kwake. Baada hapo nafikiri hii ni kazi ambayo tofauti Mkule huwezi hata ukaiweka kwenye uchambuzi. Ni kazi ambayo unamwacha mtu aende akatekeleze yale majukumu yake ambayo amepewa na bosi wake. Kwa hiyo kama kwa huu miezi miwili ataitengeneza structure nzima ya idara ya habari na mawasiliano, anahitaji ushirikiano kutoka pande zote. Kwa wale ambao atakuwa labda ana watu wapya amewapendekeza katika idara nzima, atahitaji ushirikiano kutoka kwa mabosi wake, lakini pia atahitaji imani pia kutoka kwa mashabiki na wanachama wote wa klabu ya Simba.
Sawa bwana Mkule, George Magile Jojo pamoja na Eric Kumwembe kwa taarifa hivi punde kutoka Yanga.
Yeah.